Nilikutana na Ramadhani kwa njia ya mtu alinipatia simu yake, nikampigia na akanisilimisha. Sasa nimeshukuru sana, nimefurahi kuwa Muislamu na nitaendelea kuwa Muislamu mpaka mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi Mubarak, takabalallahu minna wa minkum salihal amal. Wapendwa watazamaji Waislamu kwa sio kwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria Bin Kaguo. Hapa niko katika kaunti ya Murang'a katika sehemu ya Kiharu, na lengo na madhumuni kusimama katika sehemu hii, maana niko njiani kutoka Nairobi kuelekea sehemu ya Nyeri kule Mukurweini. Nimesimama hapa ili kumsalimia mama ambaye alisilimu kwenye simu, aliyenipigia simu na kuniambia anataka kuwa Muislamu. Anajulikana kama Halima. Alinipigia simu akaniambia angependa kuwa Muislamu, na sisi huwa tucheleweshi. Popote pale ulipo, kama ungependa kuwa Muislamu, piga simu tu na inshallah utatamkishwa shahada. Kwa hivyo niko hapa ili angalau nimpatie vitabu vya kujifunza Uislamu, patepate na mavazi, maana maeneo haya wengi walizoea kuvaa mavazi ambayo hayaelekei, sio ya Kiislamu. Lakini alhamdulillah hapa kawaida yetu, alhamdulillah thumma alhamdulillah, ukisilimu hapa tunakuahidi utapata kanzu, utapata kama ni hijab, yani buibui, mtandio, utapata kitabu Qur'ani, utapata kitabu cha kujifunza kusali, na insha Allah utapata kitabu kinachojulikana kama Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Usijali na kelele za mabodaboda, mapikipiki yanapiga kelele, ndo usafiri sana sana hapa katika maeneo haya. Kwa hivyo acha tumsikilize mama inshallah. Kwanza atuambie hapa ni wapi, kwa ufupi tu, umezaliwa wapi, ilikuwaje ukaupenda Uislamu na ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua kunipigia simu, ulinijulia wapi na kadhalika. Naomba ushike hii mic alafu acha nikuwekea hapa uzungumze.
Kwa majina naitwa Halima Muthoni. Hapa ni Murang'a, Kiharu. Na nimetaka Uislamu sababu nimeona ni dini ya haki na ukweli. Na nilikutana na Ramadhani kwa njia ya mtu alinipatia simu yake, nikampigia na akanisilimisha. Sasa nimeshukuru sana, nimefurahi kuwa Muislamu na nitaendelea kuwa Muislamu mpaka mwisho. Na nimeshukuru Ramadhani sana kwa kuja kukutana na mimi mpaka huku Murang'a. Ni Mungu ambariki.
Amina, amina, amina. Hapa kuna zawadi ya mama yetu na kuna mavazi mashallah, na hilo baibui amevaa vile vile ni zawadi yake ya siku ya leo, siku ya Idi. Nilikuwa nimemwomba atembee mpaka pale Murang'a town akaswali, maana hapa ni kijijini na kuna Waislamu, au sio?
Hakuna Waislamu yeyote, hakuna Waislamu.
Hakuna Waislamu.
Ndio nikaenda nikaswali Murang'a town, kisha nikarudi
Kutoka hapa mpaka Murang'a town kwa usafiri wa kawaida mnachukua dakika ngapi?
Kutoka hapa kwa usafiri wa kawaida tunaweza kuchukua kama muda wa dakika 20.
Ndio. Na labda malipo mnalipaje matatu?
Matatu huwa tunalipa kutoka hapa mpaka Murang'a 100 na kurudi 100.
Kwa hivyo ukitaka kuswali msikitini ama kuona Waislamu wenzako mpaka ulipe shilingi 100 na 100, 200. Ehe.
200.
Na hapa kijijini kuna Waislamu?
Hakuna Muislamu yeyote isipokuwa mimi peke yangu.
Okay, basi wewe usife moyo, na nimefurahi kukupata, bado naona imani iko juu.
Ndio.
Hapa kuna zawadi ya mama yetu, kuna vitabu. Kwanza kabisa, maana ni mtu ambaye nilimsilimisha kwenye simu, nikamwambia tukikutana nita make sure inshallah umepata kitabu cha kukufundisha namna ya kuswali. Hiki kitabu kinafundisha swala, mahoya.
Ndio. Ndio.
Hicho ni cha kwanza. Kuna kitabu kingine hapa zawadi kinaitwa Islam and Muslims, Oithiramu na Aithiramu. Lugha ya Kikuyu hiyo. Hapa kuna pamphlet moja inaitwa Discover Islam, itakusaidia wewe kusoma soma.
Ukishaendelea endelea, wakati utaenda madrasa, maana inshallah utaenda, hiki kitakusaidia kujifunza Kiarabu, inaitwa kaida.
Ndio. Ndio. Okay.
Hiyo ni Kiarabu. Kwa sasa jiweka tu nyumbani.
Ndio.
Hapa kuna zawadi nyingine adhimu kabisa, kitabu kinajulikana kama Uislamu katika Mwangaza wa Qur'an na Biblia, mwandishi Ramadhan Kuria bin Kaguo.
Ndio.
Kitabu hiki kwa watu wa kusilimu na wanaotaka kusilimu ama waliosilimu, wanaotaka kujifunza vile vile kuwavutia watu wengine na namna ya kusemezana nao, kujibu maswali yao.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kitabu hiki kinafundisha Uislamu kupitia Qur'ani na hata vitabu hivyo vingine, maana asilimia kubwa ya maneno ndani ya Biblia yanafundisha Uislamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Haya, mwisho kabisa kuna hii inaitwa Qur'ani, tafsiri kwa lugha ya Kiswahili na vile vile iko na Kiarabu.
Ehe. Ehe.
Hapa unajisomea mwenyewe, na inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika dini yako, akuthibitishe uwe mwenye imani na usirudi nyuma.
Ndio. Sitarudi nyuma.
Usirudi nyuma.
Sirudi nyuma, nitaendelea. Sirudi nyuma, nitaendelea manake hata umejitolea sana huko kote na kuja kupatana na mimi na kuniletea hizi zawadi za nzuri kama hizi vitabu, hii buibui na mitadio.
Yeah. Ndio.
Nimeshukuru sana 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 kuwa Muislamu na sitarudi nyuma.
Ndio. Kwa hivyo huyo ni mama yetu kutoka hapa sehemu ya Kiharu, Murang'a County, na ni kijijini. Kwa hivyo ukisikia dawa mashinani, dawa inafika mpaka mashinani. Huyu ndiye mama wa kwanza katika kijiji hiki kuwa Muislamu. Tunatarajia inshallah kwa ushirikiano wake na wengine, inshallah tutakuja hapa tusifikishie watu wenye maswali watatuuliza, watakaotaka kumfuata vile vile watamfuata, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote. Wewe unayenitazama na kila anaye share video hii, Mwenyezi Mungu amlipe. Usisahau kuacha comment yako hapo, inshallah. Kwa hivyo sisi tunaendelea na safari yetu vile vile kushughulikia wengine ambao wameingia katika dini kama dada yetu Halima. Sijui kama una lingine.
Nitasema alhamdulillahi. Na nimeshukuru sana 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 kwa kuingia ndani kwa dini ya ukweli, ya haki na ukweli.
Mashallah. Kwa hivyo leo ni siku ya Idi.
Ndio.
Unajua nini kuhusu sikukuu ya Idi? Umewahi kusherehekea labda na mtu mwingine hata kama hujawa Muislamu hapo awali?
Hapana, lakini nimeangalia through 254 TV nikaona kuna siku ya leo ni siku ya kuchija na ni ya kuombea wale watu wako hija, wanaenda hija. Na ni siku ni kama sijui niseme ni vile najua pengine ni kama siku ile ya Ibrahimu alikuwa anataka kutoa Isaka kafara. Na nimefuatilia kidogo kidogo, manake niko mgeni kwa Uislamu, na nikaona siku ya leo ya Idi inaitwa Idi Adha, na ni siku ya kuchija na ya kufanyia wale wanaenda hija ibada.
Vizuri sana. Naona mama yetu ako vizuri, anajifunza, ana bidii. Mwenyezi Mungu akujalie uweze kusoma Uislamu. Na kama yupo mtu hapo hajaniomba, lakini mimi nasema binafsi, kama kuna mtu ambaye ameguswa angependa labda kumsupport mama yetu asome madrasa ama asome elimu ya dini, ni mtu mzima. Leo ukimwambia toka hapa, labda una ng'ombe
Niko na mbuzi lakini sio mingi, moja.
Moja tu. Unaishi peke yako au uko na familia?
Niko peke yangu kwa huku, niko peke yangu kwa huku,
Lakini watu wako wako mbali.
wako mbali.
Okay. Sasa
Isipokuwa kuna ndugu yangu yuko karibu lakini hatuishi pamoja. Ako kwake pale na sisi tuko kwetu.
Kwa hivyo hata kanyama hujaona.
Hapana, sijaona.
Inshallah. Maana Idi siku ngapi?
Siku tatu.
Leo, kesho, kesho kutwa.
Ndio.
Inshallah. Nikitoka huku Mukurweini,
Ndio.
wacha nijaribu nikuletee kanyama inshallah.
Nitashukuru inshallah.
Inshallah. Asante sana mpendwa mtazamaji, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, kwanza nikukaribisheni sana katika msikiti wa Mukurweini. Alhamdulillah tumefika hapa na kama unavyoona mashallah, watu wamefurahika. Tuko na wazee kwa vijana, baba kina mama, watu wazima kwa watoto. Alhamdulillah, ni pia ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni siku ya furaha kwa kila mmoja. Tuko hapa kusherehekea Eid, Eidul Adha mwaka 1446 Hijiria ama udhuhia ya 2025 miladia. Ndugu zangu Waislamu, hili eneo kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kuanzia 2020, bila shaka mliona hapa ni sehemu ambayo ilikuwa haina athari ya Uislamu, lakini alhamdulillah kwa juhudi zenu na kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ushirikiano mkubwa wa watazamaji wa Straight Path Dawah na marafiki, tumeweza kujenga msikiti huu na vile vile markaz ambayo iko hapa inayoshughulika kufundisha waliosilimu. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie ibada zenu kama vile tulivyoshirikiana hapa na sehemu zingine nyingi. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu aendelee kutuleta pamoja na atukutanishe sote katika janna pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, hapa tuko na baadhi ya watu, wengine wanazidi kusilimu na wengine walisilimu kitambo kidogo, na tunatarajia wengine wataendelea kusilimu kwa sababu sehemu hii pia iko na senta ya dawa, na hapa kila siku wanakuja wasiokuwa Waislamu kuuliza maswali, na hapo huwa tunawapatiana vitabu vya free. Kwa hivyo hii ni mojawapo katika centers ambazo tunashughulika nazo ambazo zinazingatia swala nzima la dawa na kushughulika na wale ambao wanaingia katika dini, kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya msingi ya dini. Kwa hivyo tutasemezana na baadhi ya waumini walioko hapa ili tuweze kujuana inshallah. Kwa hivyo vizuri hapa tujuane kwa majina. Kila mmoja atapata fursa ya kusema jina lake na atuambie kama ni mtu wa kusilimu au ameinukia katika Uislamu. Sote ni Waislamu, sio? Ah, vizuri. Kwa hivyo, naona sura zingine zilipotea kitambo kidogo, naanza kuwaona. Kwa hivyo kila mmoja atuambie jina lake, anatoka wapi, alisilimu au amelelewa katika Uislamu, au sio? Inshallah, tuambie jina lako na utachukua kipaza sauti alafu mtapatiana hivyo hivyo, mpokezane.
Kwa majina naitwa Kasim, natoka Samburu, Sukta Marmar, nimesilimu, hii dini ya Islamu, nashukuru sana, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faruk, natoka Kakamega. Nimesaliwa kwa dini ya Islamu. Huku niko kwa ajili ya masomo na nafurahia sana na najivunia kuwa Muislamu. Asanteni.
Salamu alaikum. Kwa majina ni Abubakar Gethenji, nimesilimu huku Mukurweini.
Salamu alaikum. Kwa majina ni Eutychus. Ni kusilimu, nilisilimu, nilikuwa Mkristiano, nikasilimu. Naishi tunatoka huku tu tao, Kiahungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Mustafa, mimi mtu wa kusilimu Maganjo, lakini nilisimia Thika, lakini sasa nakaa Maganjo ndio niko kwetu.
Vizuri. Okay, alright. Hao mmoja naona amechomoka hapo, lakini naona alikuwa ameenda kunawa ama kutawadha. Ngoja tajuana tu. Njoo njoo hapa, tunakusubiri. Hapa achomoki mtu. Tulikuwa tunakutegea tu urudi tuweze kujuana. Hawa wote kila mmoja amesema jina lake na wakasema ni Waislamu, yani tumejuana kwa ufupi. Labda mimi wale msionijua, mimi naitwa Ramadhani Muislamu, au sio? Nimezoea kusema Ramadhani Muislamu mpaka watoto huku kusema yule Muislamu amekuja.
Okay, mi naitwa Ismail, Muislamu. Nimetoka hapa Mukurweini, nilisilimu.
Mlisilimu.
Yeah.
Ongea tu vizuri hapa. Ismail, kwanza salimia kwa salamu za Kiislamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ismail. Kwetu ni huku Mukurweini. Nimefurahi sana juu ya siku ya leo.
Ulisilimu lini?
Huu mwaka.
Mwaka huu. Asante sana na karibu. Kwa hivyo hii ni Idi al-Adha ya kwanza wewe kuwepo katika dini ya Kiislamu.
Ndio.
Hujawahi kualikwa kabla ya kuwa Muislamu? Hujawahi alikwa huko kwingine
Nimeshaialikwa. Yeah.
na ukapata nyama kwa wingi?
Wa ukweli.
Naam.
Nilipata kwa wingi. Yeah.
Nilikuwa mwanzo nimeona rasta nikajua ni Rastaman.
Hii ni fashion tu, haina maana yoyote. Yeah.
Ushaanza kusoma au bado?
Naanza nasoma tu mdogo mdogo.
Hapa ama nje?
Nje.
Sasa unatakiwa uje hapa, kuna class ya watu wa kusilimu, uanze kujifunza, sawa? Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.